Ni ndugu ambaye sijui sasa tutapata mwingine wapi, but nimekuwa na uchungu. Pole. Mungu aweke moyo wangu ikue karibu.
Akanionyesha picha ya hiyo gari venye ziligongana. Nikastuka, nikamuuliza ofisa, is it true hao watu wako alive? Venye naona venye hii kichwa imeingiana ndani. Akaniambia wako sawa.
Tunapofika pale kweli nimepata kweli, ndugu yangu ameenda.
Akaniambia accident ikifanyika nini itafanyika? Nikamwambia anything can happen, either injury or death. Akaniambia wameaga wote.
David walikuwa wameenda nyumbani kwa matanga na walikuwa wanarudi usiku.
Venye alinifungulia mlango, I've seen my younger brother lay down there. I was so confused, totally confused until now.
Kwa majina naitwa George Ogunde. Mimi ni mmoja wa mwenye ndugu yake ameaga dunia kupitia hii ajali. Nilipata ripoti saa 11 ikielekea saa 12 asubuhi kwa rafiki yake mwingine ambao walienda nayo safari hiyo, lakini walikuwa wanatumia gari ingine. Nikaambiwa ni kama wamepata ajali na wanahitajika familia yake, so ndio nilichukua jukumu nikimbie mpaka hapa kuconfirm ni nini ime happen. Sasa nasikia hiyo walipata accident na kwa bahati mbaya wamekufa wote wenye walikuwa kwa hiyo gari. Mmoja wake akiwa ndugu yangu anaitwa David. Au wengine ni wenye bado tunafanyanga na kazi nao, tunajuana nao, kuna chama tunakuanga nao. So kuna mmoja wetu wa hiyo group ambaye alipoteza mzazi nyumbani, ambayo mazishi ilikuwa jana. Walienda kuomboleza na yeye jana kwa mazishi na wakamaliza vizuri. Hata tuliongea wakati walimaliza wakiondoka wakikuja, tukaongea na yeye wakasema ndio washaondoka. Hata tukapangana kazi zingine za siku ya leo. So ikifika asubuhi ndio habari inanivunjikia kwamba wamepata accident, na kweli nikifika nimepata kweli hawako.
Labda ndugu yako ana miaka ngapi?
Ana miaka 43.
Anaitwa nani? Alikuwa anafanya kazi gani na alikuwa mtu aina gani?
Anaitwa David Madara Ogunde. Alikuwa anafanya kazi ya welding. Ako na welding pale Choka, mahali kunaitwa Hurlingham. Ako na welding hapo. Sasa walikuwa na marafiki wake na kuna kijana yake fundi wake mwingine ambao tunafanyanga na yeye kazi naye pia walikuwa nayo kwa hiyo gari, anaitwa Eric. Pia amepoteza maisha kwa hiyo ajali.
Alikuwa mtu aina gani?
Ni ndugu yangu, ni mtu alikuwa mtu mzuri, hata ni yeye ndio nilikuwa tuko karibu close sana na yeye. Kwa hivyo hata mimi ni hiyo kazi ndio nafanya, na hiyo kazi ni yeye alinifundisha hiyo kazi, na yeye ndio alikuwa amenishikilia, ametushikilia. As a family tumepoteza mtu ambaye ako karibu na family.
Ni ule mtu wa kuunganisha family, ni ule mtu wa kupeana support, any support yenye unataka mahali popote, ako willing kusupport. Ni uchungu na ni huzuni sana kwa familia ya Ogunde huko Gem Kala. Na sahii ni hali ngumu sana, ambapo tunaomba Mungu aweze kutushikilia, sababu sio rahisi, sio rahisi sana, si rahisi.
Mko wangapi kwenu? Alafu kama unaweza tuambia masaa yenye mliongea ama alitoka Nairobi saa ngapi? Tuambie pia ni walikuwa wameelekea wapi nyinyi.
Walitoka Nairobi juzi wakafika Nyakach asubuhi. Mazishi ilikuwa hiyo jana, wakazikana. Sasa jioni walitoka jioni wakisafiri wakikuja Nairobi. Sasa walikuwa gari mbili, kuna wenye walikuwa gari ingine na wengine hao walikuwa kwa hii hao. So ile ingine ilikuwa mbele, but walikuwa wana communicate, So huyo ananiambia wakifika Nairobi town ndio wakawapigia simu wakiuliza mmefika wapi. Hakuna mtu alikuwa anapiga anachukua simu. So wakaendelea kupiga, haikuwa inachukuliwa. Alafu dakika ya mwisho simu ya mmoja ikachukuliwa na imechukuliwa na afisa wa polisi. Akasema mimi afisa wa polisi, kuna accident imefanyika, hawa wameinvolve kwa accident na kwa saizi hawawezi ongea na simu. Kama ako karibu ama kuna familia ya hao watu wenye wako karibu, wanaweza kuja hospitali ya Gilgil Sub County Hospital.
Kwa majina naitwa Michael Okong'o Ogunde. Mimi ni mmoja ambaye ndugu yake ameaga kwa hii accident yenye ilifanyika jana usiku. Vile ilifika saa 12 asubuhi nikasikia simu inapiga. Kwenda kuangalia simu nikakuta hiyo simu iko na missed call 5. Juu mimi naamkanga saa 12 nikienda job. Sasa vile niliangalia hiyo simu nikakuta iko na missed call 5. Nikasema ai, hii missed call ya asubuhi labda haikuangi kitu mzuri. Nikaenda nikapiga hiyo simu. Ndio napata information kwa ndugu yangu ambaye anaitwa George ambaye amesimama hapa kando yangu, kama ameshanipigia mara 5. Sasa kuongea na yeye akaniambia David walikuwa wameenda nyumbani kwa matanga na walikuwa wanarudi usiku hapa Nairobi. Sasa kufika Gilgil ni kama walipata ajali. Hiyo ni information alikuwa amepata kwa mmoja yao wenye walienda matanga. Alipata kwa hao wenye walienda matanga. Sasa akaniambia ni kama umepata accident Gilgil na haijulikani aliko, juu hata simu yao imepigwa na hakuna mtu anachukua, ni polisi wanafanya nini? Wanachukua. Sasa ile kitu polisi walisema ni hawa wamepata accident na hawezi communicate kwa simu. Sasa kitu mzuri yenye inaweza fanyika, kama familia yake moja ama mbili wako karibu, wakimbia wafanye nini? Wakuje hapa hapa Gilgil. Na vile unajua Nairobi na hapa Gilgil ni mbali. Saa hiyo hiyo tukatoka tukapanda gari tukakuja mpaka hapa Gilgil. Tukafika kitu saa 5. Tukaenda pale polisi, tukaona hizo gari zote mbili zenye zilipata accident. Moja ni bus ambayo ni Promise kama sijakosea, na hii ingine yenye ndugu yangu alikuwa ni personal ambao nafikiria walikuwa watu wa 6, na I think hakuna mmoja alisurvive, wote walikufa. Sasa huyo ndugu yangu ndiye alikuwa ananifuata. Mimi ndio mkubwa, ambayo tunasema ni mkubwa juu mtu mkubwa alishakufa.
Sasa mimi ndio nimebaki kama mkubwa, yeye ndiye ananifuata, alafu huyu anaitwa George, alafu na huyu anaitwa Anthony. Sasa sisi ndio tumebaki kama familia hiyo. Kuongea kidogo kwa David, kwa kusema kweli, mimi ni mkubwa kwake, lakini siwezi jipima na yeye kulingana na zile mambo alikuwa anafanya. Alikuwa ni mtu wa kuunganisha watu, mtu rafiki ya kila mtu, mtu mwenye hataki kuona mtu anateseka. Afadhali akose kitu lakini akusaidie. Omba tu kwa wale wanaweza saidia, juu huyo ndugu yangu ameaga, lakini ile familia ameacha ni familia ya watu wangapi? Ya watu watano, ambapo hata mimi nimenisimama hapa sijui vile nitawasaidia kwa mambo ya shule, chakula na kila kitu yenye inahitajika kwa maisha. Nafikiria hii information itafikia kwa kila mtu mwenye ataona runinga. Ameacha watoto watano na bibi na wako Nairobi, na yeye ndiye alikuwa tegemeo yao kwa kila kitu. Asanteni.
Kwa majina naitwa Jared Ogola. Mimi nilipokea simu saa 11 asubuhi. Kauliza bro, bro ndiye alinipigia, bro mdogo kutoka Nairobi. Akaniambia, brother Odongo wamepata ajali. Ati wamepata ajali Gilgil. Nikamwambia kwani shida ni nini? Akaniambia wewe enda, wewe ndio uko karibu. Nikamwambia nani amekupigia simu? Akaniambia ofisa, madam ofisa traffic ndiye amempigia simu. Nikamwambia amekupigia simu? Nikamwambia nitumie hiyo namba yake. Juu niende mahali kama na confirm. Aliponitumia namba, nikapiga simu ya madamu. Akaniambia wewe ndio uko na simu ya Peter? Peter marehemu hapa sasa hivi. Wewe ndio uko na simu ya Peter? Akaniambia eh. Kuja tu Gilgil Police Station utanipata. Nisiposhuka pale by saa 1 asubuhi, nikampigia simu. Nikamwambia hata natembea naelekea police station. Akaniambia hapana. Kuja hapa highway, niko hapa. Nikaenda hapo mahali alikuwa anafanya kazi, nikampigia simu, nikamwambia ndio mimi ndio nakupigia simu. Akaniuliza nani brother yako hapo kati yao wa sita? Nikamwambia brother yangu ako hapo mmoja anaitwa Peter. Akaniambia Peter ndio brother yako. Nikamwambia namba yenye ulipiga huyu ndio ndugu yangu. Nikamuuliza na ako wapi? Akaniambia wako hosi. Wako hosi. Akanionyesha picha ya hiyo gari venye ziligongana. Nikastuka, nikamuuliza ofisa, is it true? Hao watu wako alive? Venye naona venye hii kichwa imeingiana ndani. Akaniambia wako sawa. Nikajivuta kando, nikajiwazawaza. Akaniambia accident ikifanyika nini itafanyika? Nikamwambia anything can happen, either injury or death. Akaniambia wameaga wote. Nikamwambia wamekufa? Nikauliza wako wapi? Akaniambia wako Gilgil mochari. Aliniambia hata si mbali, chukua nduthi. Nilichukua nduthi mpaka hapa. Nikafika hapa. Mimi ndio mtu wa kwanza kufika hapa. Nilipofika nilipata kama kuna body fulani ilikuwa na tayarishwa hapa, ilikuwa inaenda. Nikakosa mtu pale kwa ofisi, nikapiga hiyo namba. Madama akaniambia ningoje for 15 minutes nakuja. Hiyo 15 minutes haikuisha. Madama akatoka nje. Akamwambia I'm one of the family. I'm one of the family wenye walipoteza maisha yao pale kwa accident. Akaniambia pe dakika moja. Hiyo dakika moja kuisha, Akanifungulia mlango. Venye alinifungulia mlango, I've seen my younger brother lay down there. I was so confused, totally confused until now, because he was only my brother which we can cooperate with. But now he has gone and he left us in bad condition because he have young children. Life sijui venye itakuwa after here. Hata kusafirisha mwili from home, please, I'm begging. Sema kidole kimoja huwezi ua chawa, lazima ushikanishe mara mbili ndio ziue hiyo chawa. Please. Hii kitu inafanyika kwa kila aina tribe, na sisi wote ni Wakenya. Please, mimi naomba serikali washikilie mkono hao vijana wamalize safari yao vizuri bila shida yote, juu washatuacha, hakuna kitu tunaweza fanya sahi. Ni kilio tuko nayo, lakini lazima tuwazike. Kuzika ni hela, huwezi zika mtu uchukue mtu zike hivi. Kulingana na tribe zetu, sisi si watu wa hapa nje, lazima upeleke mtu mahali inafaa upelekwe. So it's so sad, it's happen, lakini naomba mkono zenye ziko hapa sifike itusaidie kutengeneza matanga yao mabrother. Mi sina mengi, lakini imeniumiza.
Pole.
Asante.
Moyo wangu imevunjika sana kwa sababu yale yote tumeona. Na mi ninaposimama hapa kwa majina ni Peter Ouma. Yule ambaye amelala pale ni ndugu yangu. Ni ndugu ambaye sijui sasa tutapata mwingine wapi. But nimekuwa na uchungu. Pole. Mungu aweke moyo wangu ikuwe karibu. David alikuwa mtu mzuri kwa maisha yetu. Ni mtu ambaye alikuwa anaunganisha familia yetu. Kitu yoyote ikitendeka, yeye ndio anasimama. Juzi ndio tulizika ndugu yetu mkubwa hajakaa, na tena sasa tunazika mwingine. But mi nilipata simu asubuhi saa 1 na ndugu yangu kutoka kwa George. Mi nakaa huku, but mara mingi nafanya kazi kule Naivasha. Mi ni mechanic, nafanya pale Naivasha kazi. But harakati yenye ndugu yangu George amenipigia, nilikuwa nimefika pale toll station. Akaniambia umeshaenda kazi? Nikamwambia bado sijaenda, but ndio naelekea. Sawa, hebu jaribu, fanya tu juu chini uweze kufika pale hospitali ya Gilgil. George, wakina George walipata accident na tujui wako hali gani. Mi pia nikakata tu simu. Nikatoka, nikamwambia mwenye gari ashukishe gari. Nikakaa pale kidogo nikapata gari mpaka ikanifikisha hapa town. Ninapofika pale hapa juu kwa hapa kwa hospitali, nikauliza daktari hapo mmoja, akaniambia, nikamuuliza kuna wale ambaye walipata accident jana na wako hapa ama wako wapi? Huyo akaniambia hao wote walikufa. Moyo wangu nikasikia kama imekuwa Chini sana, nikakuwa na huzuni, nikashindwa imekuwa aje, nikakuwa confused, nikaenda hapa kwa ward kwanza niende ni confirm. Hao pia wakaniambia hakuna mtu yote, wote wako hapa. Ninapofika hapa ndani nikapata huyu madam daktari wenye ako hapa, nikamuuliza kuna wale wameletwa hapa, akaniuliza ni nini wako, na nikamwambia ni ndugu yangu ambaye nasikia ameenda na mimi nataka kumuona. Kitu ikaniambia wacha niongoje mandugu zangu kwa sababu wameniambia wako almost kufika juu kwa sababu walikuwa hapa toll station. Nikawaongoja, kitu ikaniambia nitoke hapa niende hapa police station. Nikafika hapo police station, tulikuwa na huyu madam juu tulikuwa tunakaa naye kwa ploti moja. Akaniambia yeye pia amesikia kuna accident imetendeka asubuhi. Tunapofika pale kweli nimepata kweli ndugu yangu ameenda. Imekuwa shida sana kwa sababu hatujui ni nini imetendeka, hatujui ni nini imeendelea, but tunashukuru Mungu amweke mahali pazuri, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anatuweka pamoja kama familia. Familia yote ameunganisha mpaka tukakuwa pamoja, na sijui kama tutapata mtu kama huyo tena. Nimekuwa na shida sana.
Pole. Sawa, tosha. Tosha, tuongee.
Okay, kwa majina anaitwa Benta Otieno, mimi ni mkaji wa Gilgil na ningeomba tu madereva wetu wafuatilie sheria za barabarani, manake tunapoteza vijana wadogo katika barabarani ambao wanaacha familia na familia inakuwa ngumu kujitegemea, manake waliotuacha ni kama walikuwa tegemeo ya familia ambayo wameachwa sasa.